Taarifa iliyotufikia na ya kuhuzunisha kwa Watanzania wote ni kwamba makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amefiwa na kaka yake askofu mstaafu wa kanisa la Anglikana Tanzania Gerald Mpango. Na Askofu Gerald Mpango amefariki tarehe 19 Januari mwaka 2020 jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Na enzi za uhai wake, Askofu Gerald Mpango alihudumu katika kanisa la Anglikana Diocese ya Magharibi ya Tanganyika. Mazishi ya askofu mstaafu Gerald Mpango yanatarajiwa kufanyika siku ya Jumamosi tarehe 22 Januari mwaka 2022 wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma. Mazishi hayo yatatanguliwa na ibada ya kuaga mwili wa marehemu itakayofanyika katika kanisa la Anglikana la Mtakatifu Albano lililopo Posta jijini Dar es Salaam siku ya Ijumaa tarehe 21 Januari mwaka 2022. Baadaye mwili utasafirishwa kwenda mkoani Kigoma kisha kufuatiwa na ibada ya kuaga mwili huo katika kanisa la Anglikana la Mtakatifu Andrea Kasulu Kigoma. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Pole sana makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango kwa kupatwa na msiba huo wa kaka yako. Mimi naitwa Saidi Garrison Saidi na hii ni Daladala News.